Kwanza karibuni, kama alivyosema Johnson, tuliona sisi kuna umuhimu wa kukutana tena. Tulikutana nafikiri ilikuwa mwezi wa ngapi ule tumekaa hapa, mwezi wa nane, mwanane mwanzoni. Na kikubwa tulikuwa tunazungumzia jinsi ambavyo tulikuwa tumejiandaa kupokea mashindano mbalimbali ambayo yalikuwa yanakuja wakati ule na ambayo coverage yake ilikuwa itafanyika ndani ya DStv. Of course tulitoka kwenye CHAN ambao tulionyesha yote. Nafikiri watu walifurahi sana, na of course in terms of kiwango cha kulipia, sisi kama DStv kwenye mashindano ya CHAN ndo tulikuwa na kiwango kidogo kuliko sehemu nyingine yoyote, na tulionyesha mechi zote, na matarajio yetu na mapenzi yetu ilikuwa timu yetu ya Tanzania ishinde, lakini unfortunately walijitahidi wakaweza kufika mpaka pale walipofika. No. Ukubwa kwetu ni kwamba tulipromise na tukaleta mashindano yale na tukayaonyesha yote. Baada ya hapo nafikiri kikubwa ilikuwa sasa ni the return of the English Premier League pamoja na zile ligi nyingine. Kampeni yetu tulizindua kipindi kile ilikuwa inasema "It's on, kila ligi kila shabiki." Na kulikuwa kuna maswali mengi sana, lakini tulieleza kwamba ligi zote zile kubwa zitapatikana ndani ya SuperSport na tumelithibitisha hilo. Ligi za Ulaya zimeanza vizuri sana. Tumeona mechi ambazo zimeleta ushindani, lakini kikubwa kilichotokea hapo katikati ni dirisha la usajili lilivyokuwa na story kubwa na interesting. Kuna mtu aliniita mzee wa Liverpool hapa. Mimi hata sitaki kusema chochote kuhusiana na mambo ya Liverpool kwa sababu naona yako wazi, mabingwa watetezi. Lakini jambo kubwa ni kwamba timu za English Premier League zimevunja rekodi kuweza kusajili wachezaji kwa ujumla, yani tumia almost 3.56 billion kwa ki window hiyo ya usajili, ambao ni kiasi kikubwa sana kuweza kuleta wachezaji kutoka sehemu mbalimbali kuja kuchezea timu zao, na yote timu hizi imekuwa ikizifanya kwa malengo makubwa mawili. Moja ni kushinda kwenye ligi yao kwa maana the English Premier League ambayo inakuwa na ushindani mkubwa, lakini pia macho yao yakiwa pia kwenye Champions League. Msimu uliopita Champions League nayo ilikuwa ina msisimko mkubwa sana, na tuliona jinsi ambavyo PSG walizitesa timu nyingi sana na eventually kuja kuchukua kombe. Lakini tumeona pia baadaye walipokwenda kwenye FIFA Club World Cup, sijui ni sababu ya uchovu wakaotewa na Chelsea, lakini wakafungwa vizuri tu. Sasa leo tuko kwa ajili ya kwanza kuzungumzia, tulikuwa kwenye international break hapa, World Cup qualifiers kwa pande zote Europe na upande huu wa Afrika zimefanyika, na bahati nzuri tumeonyesha mechi nyingi sisi kama kawaida, na hichi kipindi huwa kinakuwa kama kinatoa break hivi, huwa inaitwa international break kwa sababu tunakuwa tumetoka kwenye ligi, ligi inaanza kuchanganya, alafu ghafla tunapata hiyo break kwa ajili ya timu za taifa. Sasa ligi inarudi tena, ligi za Ulaya, na specifically hapa nitaongelea kwa mfano the English Premier League inarudi weekend hii kuanzia siku ya Ijumaa ambapo Arsenal anacheza na Nottingham Forest. Wapenzi wa Arsenal wanaamini kabisa msimu huu ndio msimu wao wa ushindi. Na wamekuwa wakiamini hivi kwa misimu mingi sana, lakini nimezungumzia Masuala ya usajili tunajua ni jinsi gani ambavyo wamespend hela nyingi. Siku ya Jumamosi Newcastle wanaingia uwanjani, lakini kutakuwa na Brighton, West Ham, Tottenham nao wanaingia. Siku ya Jumapili Liverpool and of course jamaa zetu wa Manchester wale wawili, Manchester City na Manchester United. Sasa kwa sisi ambao tunaonyesha hizi mechi tunajua ikiwa kwenye international break na ikirudi kwenye ligi inakuwaje. Kwa hiyo weekend hii tunategemea Watanzania ambao wengi ni wateja wetu wataburudika kwa kiasi kikubwa sana na ligi hii pendwa kurudi, lakini pamoja na ligi za Spain, ligi za Italia kwa maana ya Serie A, lakini tumeongeza tuna Saudi Pro League sasa hivi. Kama mnakumbuka mara ya mwisho kuna mtu aliuliza, tukamwambia bwana, tukisema kila ligi kila shabiki tunamaanisha, na utaona hizi ligi now that tumesikia Saudi Pro League imekuja huko mbeleni, tunaamini kabisa na ligi nyingine zitaingia ndani. So Premier League inaeleweka, vifurushi vyetu vyote vinaonyesha mechi hizi. Kwa kila mtu kutokana na kiwango chake ambacho atalipia ataweza kuona mechi kwa idadi yake. Na cha kusisitiza ni kwamba Premier League ni exclusive ndani ya DStv peke yake. Hakuna sehemu nyingine ambayo unaweza ukaona ligi hii. Tukimaliza weekend, tunapokwenda sasa kuanzia tarehe 16, sasa inakuja lile baba lao ambao ni UEFA Champions League. Nakumbuka mwaka jana tulikaa hapa hapa, baadhi yenu nakumbuka mlikuwepo, na tulizungumzia kuhusu mfumo mpya wa UEFA Champions League. Kwa hiyo wiki ijayo tunapoenda kuanza UEFA Champions League unakuwa ni msimu wa pili wa staili mpya hii format ambao wanaitumia. Zamani walikuwa na timu 32 zilikuwa zinacheza kwenye magrupu 8 ya timu 4 4, lakini sasa wakawa wameiongeza kutoka mwaka jana wakafanya zimekuwa timu 36 lakini zinacheza kwenye ligi